Bible story hii inapatikana katika kitabu cha Yohana sura ya 4. Siku moja saa 6 mchana, jua lilipokuwa kali na njia ikawa ndefu, Yesu alichoka na kupata kiu kutokana na safari yake. Alikuwa akisafiri kupitia mji wa Samaria uitwao Sikari. Akiwa amechoka, aliketi kupumzika karibu na kisima cha Yakobo, kisima kilichoheshimiwa sana na wakazi kwa sababu kilitolewa na babu yao Yakobo. Wanafunzi wake walikuwa wameingia mjini kununua chakula, hivyo Yesu akabaki peke yake pale kisimani. Wakati huo, mwanamke Msamaria alifika kisimani akibeba mtungi wake kuchota maji. Alipoona Yesu akimkazia macho kwa upole, alishangaa kusikia akimwambia, "Naomba maji ninywe." Mwanamke huyo alistaajabu sana, akamjibu kwa mshangao, "Kwa nini wewe, Myahudi, unaomba maji kwangu mimi Msamaria? Watu wetu hawashirikiani." Yesu akamwambia kwa sauti yenye hekima, "Kama ungelijua kipawa cha Mungu na ni nani anayekuomba maji, ungaliniomba wewe, nami ningekupa maji yaliyo hai." Mwanamke akatazama kisimani na akashangaa zaidi. "Bwana, huna ndoo wala kamba ya kuchotea, na kisima hiki ni kirefu. Utapata wapi hayo maji yaliyo hai? Je, wewe ni mkuu kuliko baba yetu Yakobo aliyetupa kisima hiki, akakinywa yeye pamoja na watoto wake na mifugo yake?" Yesu akamjibu, "Kila mtu anayekunywa maji haya ya kisima ataona kiu tena. Lakini atakayekunywa maji nitakayompa mimi hataona kiu milele. Maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemchemi inayobubujika hata uzima wa milele." Moyo wa mwanamke ukasisimka, akasema haraka, "Bwana, nipatie hayo maji ili nisiwe na kiu tena, wala nisiendelee kuja kuchota hapa kila siku." Yesu akamwangalia na kusema, "Nenda ukamwite mume wako uje naye hapa." Mwanamke akainamisha uso kwa aibu, "Sina mume." Yesu akasema kwa upole lakini kwa ukweli, "Umesema vyema, kwa maana umekuwa na waume watano na yule uliye naye sasa si mume wako." Mwanamke akashangaa sana, akamwambia, "Bwana, sasa najua wewe ni nabii. Wazee wetu waliabudu mlimani huu, lakini ninyi Wayahudi mnasema ni lazima kuabudu Yerusalemu." Yesu akamjibu kwa utulivu, "Saa inakuja ambapo hamtaabudu Baba si mlimani huu wala Yerusalemu. Saa inakuja na sasa ipo, ambapo waabuduo wa kweli watamwabudu Baba katika roho na kweli. Maana Baba anawatafuta watu kama hao." Mwanamke akasema kwa tumaini, "Ninajua Masihi aitwaye Kristo atakuja. Atakapokuja atatueleza mambo yote." Yesu akamtazama moja kwa moja machoni na kumwambia, "Mimi ninayesema nawe ndiye huyo." Mwanamke huyo alijawa na mshangao na furaha. Alihisi ameguswa na Mungu mwenyewe. Akaacha mtungi wake pale kisimani, akakimbia haraka mjini, akawaambia watu, "Njoni muone mtu aliyeniambia mambo yangu yote. Je, si huyu ndiye Kristo?" Watu wa mji waliposikia maneno yake, waliharakisha kutoka nje ya mji kwenda kumwona Yesu. Walipokutana na Yesu, wakasikiliza mafundisho yake na mioyo yao ikaguswa zaidi. Wakamwambia yule mwanamke, "Sasa tunaamini, si kwa maneno yako tu, bali kwa sababu tumemsikia sisi wenyewe. Tunajua hakika huyu ndiye Mwokozi wa ulimwengu." Fundisho muhimu. Yesu anatufundisha kuwa yeye ndiye chemchemi ya maji ya uzima wa milele. Anapokea kila mtu bila kubagua na anajaza kiu ya mioyo yetu kwa upendo wa kweli ya kiroho.
Asante kwa kutazama Siri za Ufalme TV. Tafadhali subscribe na share. Mungu akubariki.